Mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika makala hii maalum inayohusu ziara ya Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi kutoka katika mji wa Watamu mkoani Kilifi ya Mombasa nchini Kenya alipokuja visiwani Zanzibar. Baada ya kuwasili katika bandari ya Malindi kisiwani Unguja, mhadhiri huyu mkubwa na mashuhuri alifanyiwa mapokezi yenye hadhi na heshima kubwa na mashehe ambao walimshindikiza katika msafara maalum ulioongozwa na vyombo vya usalama barabarani hadi katika hoteli kwa ajili ya mapumziko. Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi amejiwekea utaratibu wa kila ifikapo siku ya Ijumaa ya mwisho ya kila mwezi mtukufu wa Ramadhani kuja visiwani Zanzibar kukutana na ndugu zake wa Kiislamu katika Masjid Nur Muhammad na kutoa darsa zenye ujumbe maalum kwa lengo la kuhuisha Uislamu katika jamii za waumini wa dini hiyo.
Hakika siku ya leo ni siku kubwa. Leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumetekeleza ibada za Ijumaa tatu, lakini leo ndiyo Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unachotakiwa ndugu yangu Muislamu, iage Ramadhani kwa mapema. Pale tunaposoma muwadda muwadda ya Ramadhan, wadda'tuka Allah ya Ramadhan, lakini Ramadhani ndio inatuaga sisi, sio sisi tunaiaga Ramadhani. La tataallam lirahili Ramadhan, usiwe na uchungu kwamba Ramadhani inamalizika inakwenda. Taallam idha ada Ramadhan satakuna ala wajhi al-ardhi au satakuna min arrahilin. Unachotakiwa uzingatie, hii Ramadhani inaondoka itarudi kila mwaka Ramadhani, hakuna shaka wala hakuna mjadala, kila mwaka Ramadhani itakuja. Lakini mimi na wewe tujiulize, itakaporudi mwakani tutakuwepo katika ardhi hii?
Baada ya darsa hiyo, Al Fatah TV ilifanya mahojiano na shekhe huyu ambaye alizungumza kuhusu ukarimu wa wenyeji wake hapa Zanzibar kwa namna ambavyo walimpokea na kumkirimu na kumfanya ajisikie kama yuko nyumbani, huku waumini waliohudhuria katika darsa hiyo nao walizungumza machache na Al Fatah TV.
Kwa hakika mimi kuja hapa nilikuja mwaka 2014, na mwanzo wa ziara mimi kuja hapa Zanzibar moja kwa moja nilikuja hapa Masjid Nur Muhammad, msikiti huu ilikuwa ni mwaka 2014, na hivi sasa tuko mwaka 2024. Bila shaka leo natimiza miaka 10 katika ziara yangu kuja hapa Zanzibar. Kwa hakika watu wa Zanzibar ni watu wakarimu sana. Wakati tulipokuja hapa walitupokea kwa mapokezi makubwa sana, na walinipokea alhamdulillah, wakanikaribisha, wakanionyesha ikramu ya hali ya juu. Kwa hivyo lillahi alhamdu, namshukuru katika jumla ya miaka yote na mpaka hivi sasa naona kila mwaka yani ikramu inazidi, alhamdulillah.
Umekuwa ukifanya ziara sehemu mbalimbali, falme za Kiarabu na maeneo mbalimbali, lakini tunaona Zanzibar ni zaidi. Nini hasa kimekupendezesha Zanzibar?
Unajua nikifika Zanzibar najihisi kama niko Kenya, niko Mombasa. Unajua hapa najihisi kama niko nyumbani, tofauti na mahali pengine. Kweli ulivyosema, na nimefanya ziara katika bara la Arabuni, nchi za Arabuni, na vile vile katika maeneo ya Afrika Mashariki pia nazunguka sana, lakini hapa Zanzibar nikija hapa mimi najiona kama niko nyumbani. Yani kwa mazingira, watu, mambo ni mengi sana, ni mengi sana. Kwa hivyo nikija hapa najihisi kama niko nyumbani.
Kweli mimi nimefurahia sana kwa siku hii ya Ijumaa kuswali na wageni wetu hao ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, wageni ambao wametoka Kenya kuja kutuhudhurisha si kile ambacho kwamba walichopangilia, na nimefurahia zaidi kuwaona ni jamaa zangu mimi katika watu waliosoma kupitia China moja na wao, lakini hatukufahamiana, na nilikuwa natarajia zaidi tungeli wanaona kwa uzuri, tukaweza kuongea mengi, tukapata yale ambayo kwamba hatujaongea ndani ya mwezi huu wa Ramadhani.
Sheikh Muhammad, na nimwambie kwamba aendelee kutunga mkono siku hadi siku, asituache. Na hii kawaida katika mambo haya ya da'wa, inshallah aendelee.
Sheikh Muhammad Al-Hatimi pia alishiriki na kupata nafasi ya kusema machache katika kongamano maalum la kiimani lililoandaliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni, lililokuwa na lengo la kuwakumbusha watendaji na viongozi wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu uadilifu, ambapo mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa ni Rais wa Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi akiambatana na viongozi wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nidhamu imekusanya maana nyingi sana, lakini kwa tukio hili ambalo limetukusanya sisi hapa ni kusema ya kwamba nidhamu ni utaratibu maalumu Ambao umewekwa kukufikisha katika malengo maalumu. Sasa kiongozi inapompelekea katika jamii kuyafikisha yale malengo kwa kutumia hikma, kwa kutumia busara, kwa kutumia mapenzi, kwa kutumia upole, kuna kitu kinapatikana kwa yule kiongozi, nayo inaitwa taathir na jadhibia. Maana yake ni kuathiri na kuvutia. Zinapopatikana vitu viwili sasa kwa jamii, sasa kinachopatikana kwa upande wa jamii ni kuwa jamii inaathirika na yule kiongozi. Jamii kuna mvuto mkubwa kupitia yule kiongozi, wanavutikiwa na yule kiongozi. Ndio utaona pale jamii wanaepuka jambo min babil mahabba, sio min babil khauf. Jambo fulani limekatazwa kwa mujibu wa sheria ya serikali, mtu anaepuka lile jambo kwa mapenzi, sio kuliepuka kwa hofu kwamba naogopa nikifanya jambo fulani mimi nitashtakiwa, nitapelekwa mahakamani. Analiepuka lile jambo kwa mapenzi yake.
Mtazamaji wa Al Fatah TV, ziara za Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi ni ukumbusho kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika kile tulichofundishwa kuhusu udugu wetu wa Kiislamu, ikiwemo kutembeleana. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuangalia na kufuatilia vipindi na makala zetu mbalimbali kutoka hapa Al Fatah TV. Mimi ni mwandishi na msimulizi wako. Jina langu ni Mbwana Bin Ali. Al Fatah TV Online, dira ya umma. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.